Mohamed kapata nguvu ya kusema, ndio maana leo mwingine na mwingine amepata kusema. Sasa swali lako linajibiwa hivi: kweli uongozi wa Simba inaonekana ndani hauko sawa, kwa sababu kama uongozi ungekuwa sawa, Muhindi kuna kitu kasema hapa na mzee wangu Malinyi, walimwambia mwenyekiti wa klabu, tumekusikiliza wewe, tunahitaji na upande mwingine.
Sasa Malinyi.
Katika hali ya kawaida kama umeita ma influencer wa klabu ya Simba na unataka nguvu moja itimie, ungeenda hata na mjumbe mmoja upande wa bodi,
Sawa kabisa, sawa, ndio ilitakiwa iwe.
ukazungumza hoja, mjumbe upande wa bodi akajibu kwa upande wa bodi, wewe mwenyekiti wa klabu au mjumbe upande wa klabu kajibu upande wa klabu. Ndio maana hawa walihitaji na upande wa bodi wazungumze naye. Washapigwa kalenda tatu, huyo mtu wa upande wa bodi ajaje. Kwa hiyo hapa kuna shida hapa. Sisi Simba hatutaki hizi shida. Sisi tunahitaji mafanikio. Leo hawa wazee wameacha kazi, wametoka Temeke wamekuja Magomeni, sio kama mie Mwamba, ila wanaipenda klabu yao, kwani hawana majukumu, hawana familia. Wameacha majukumu yao kwa sababu ya kuja kuweka sawa mambo yao ya klabu. Muhindi kasema Simba kuna watu hawana pa kusemea, wanahitaji wasemewe, klabu yao iende mbele. Leo tuna masikitiko, kuna wana Simba wanakufa, kuna wana Simba wamemwaga damu juzi. Ogopa damu ya mtu ikimwagika. Kuna wana Simba mpaka leo hawaelewani wa wenyewe kwa wenyewe, wanahitaji faraja kutoka kwenu viongozi. Leo kiongozi anaita mainfluencer, katika ulowaita wanaenda kumkataa tajiri Mohamed Dewji na wanamwambia wanampa masaa 72. Hii inatusikitisha sisi watu wa matawi. Sisi ndo tumekuchagueni nyinyi viongozi. Leo mnatupeleka wapi? Juzi tumefanya mkutano wa wanachama, tumetaka kuchangia baadhi ya hoja, mkutano mmeuvunja. Tukaseme wapi? Ndio maana tunaita vyombo tunasema, labda saa nyingine mtaona haya kutuonea aibu sisi kwa maumivu tunayoyapata. Leo mimi na mzee Malinyi tulikuwa hatuko sawa. Mimi leo na Muhindi tulikuwa hatuko sawa, lakini haya yote kwa sababu nyinyi ndio mnatugonganisha sisi vichwa. Kwa nini mtugonganishe vichwa? Leo inapoongelewa Simba nguvu moja, Malinyi amemfuata Shabani Mpira Pesa. Leo inapozungumzia nguvu moja, mzee Mwaipaya akafuata Shabani Mpira Pesa na hapa mama yangu. Hii yote katika nguvu moja. Lakini mbona nyinyi bado mnaita watu ambao hawahusiki wakamchafua mwekezaji ambaye katutoa kwenye nafasi ya 87, katuleta kwenye nafasi ya namba 5 ya ubora, katutoa tuna uwanja wa mazoezi tuna kodi, katupeleka kwenye uwanja wa Bunju ambao unachezewa, katutoa kwenye kuwa hatuna heshima, katuweka kwenye heshima. Leo ukizungumzia CECAFA katika ubora wa vilabu, namzungumzia Simba Sports Club.
Shabani, hapo hapo kwenye hiki ambacho kinazungumzwa, tukirejea kwenye press ambayo imefanywa na wakina Dr. Mohamed, hoja yao ni kuhusiana na mfumo mzima wa mabadiliko kuanzia mwaka 2017 kwenda 18 ndipo mchakato ulipoanzia, lakini hapa sasa tunazungumzia 2026 ndio tumeianza. Miaka inaenda, lakini mchakato uko kimya. Hati fungani walishatoa maelekezo, lakini bado watu wanarejea akasema, wanadai kwamba changamoto sio klabu ya Simba, changamoto iko upande wa mwekezaji ambao ndo kila mtu anazungumzia hilo. Hii imekaje kwa upande wenu Shabani? Wewe ni mwenyekiti wa tawi.
Mimi kwanza nimpongeze Mohamed Dewji. Na nampongeza kwa sababu Mohamed Dewji yeye ndo kaleta hili swala
Yes.
kwenye hii nchi au kwenye huu ukanda wa CECAFA. Sijui kama kuna nchi una huu mfumo, sijui.
Haipo.
Lakini mimi kwa upeo wangu nimeona kama Tanzania ndo wa kwanza. Sio hivyo mzee Mwaipaya?
Sawa sawa.
Mohamed Dewji mpaka anadiriki kuita vyombo vya habari chini ya Salama Jabiri, shahidi yule dada, anamwambia mimi niko tayari kuwekeza bilioni 20 na niko tayari mfumo wa klabu ya Simba ubadilishwe. Ina maana huyo amekusudia kufanya jambo zuri katika mpira. Leo kwa nini huyu mwekezaji ambaye ametaka mabadiliko abadilike, mpira uende kwenye mfumo mwingine, leo yeye ndo awe kikwazo? Katika huu mfumo kumepitia viongozi wengi. Kila kiongozi anayekuja upande wetu sisi wanachama anatengeneza bezi ya kwake yeye awe na mandate na mamlaka kumpita tajiri. Huo ndio ugomvi wetu. Leo Mohamed Dewji katika hili mimi na uhakika kabisa wanashiriki pande mbili kwa sasa, isipokuwa tatu: pande ya mwekezaji, upande wa klabu na upande wa serikali.
Wanapewa maagizo. Anayelalamika kwamba mfumo huu unakwamisha mara nyingi ni Mohamed Dewji, sio upande wa viongozi wetu. Upande wa viongozi wetu wakija wanakuja na hoja tu za kubadilisha vipengele ili mradi wao wawe na mandate, wawe na nguvu. Tuzungumze ukweli wanachama, tusiongee vitu kwa kuogopana. Wao ndo wanaleta hoja za kwamba tubadilishe vipengele, wao wawe na nguvu.
Mo sio na nguvu na
Mohamed asiwe na nguvu, yeye anatoa hela. Juzi umetokea mgogoro katika vipengele vilivyosomwa 6, wanachama tulikatazwa kabisa kuvijadili kwa sababu tungejenga hoja katika mfumo wa mabadiliko. Kikao kimevunjwa kabla hata ya wakati. Tumeambiwa tujinyooshe, tumejinyoosha, kikao kimevunjwa. Sasa leo katika hili utamlaumu Mohamed Dewji au utalaumu watu ambao wanasimamia hili? Kwa sababu wenye jambo lao hili sio Mohamed Dewji. Wenye jambo hili ni Simba Sports Club. Wao ndio mwekezaji kaja kuwaomba Simba Sports Club kwamba anahitaji kufanya 1 2 3 4. Mtu unaweza kuomba kitu afu tena ukwamishe.
Hapana.
Una uwezo.
Kwa hiyo hapa kuna kauhuni kanatumika hapa katikati.
Pana shida.
Sawa. Shabani, hapo hapo naongezea
Kuna shida upande wetu sisi.
upande wa wanachama, mwekezaji.
Ujue upande wetu sisi wanachama. Ujue mimi nikwambie kitu. Ukizungumza ukweli unaonekana wewe ufai.
Kweli.
Na sisi mpira pesa ni wa kweli sana. Ndio maana ile tawi lilifungiwa kipindi cha mzee Ismail Aden Rage. Tukiwa kwenye misimamo tunakuwa kwenye misimamo kweli. Na hawa wazee mpaka wamekuja hapa, ina maana na wao wanajua hoja zilizokuwepo mbele yetu. Mimi naomba niwakumbushe tu wanachama klabu ya Simba na wengine wote waliokuwa nje. Kwanza mawazo kwenye klabu ya Simba, hata usiwe mwanachama unaweza ukatoa mawazo. Ndio maana hata sisi tunapokea mashabiki wanakuja kutushauri na tunaandika kwenye dayari zetu tukashauri viongozi wetu. Nikirudi kwenye hoja yako ya msingi, kuna maneno anasema kwamba Mohamed Dewji ndo kazuia kutoka kadi. Huo ni uongo. Mimi naomba wanachama wavute kumbukumbu zao. Mimi umri wangu mdogo sana na akili zangu ni mbovu sana, ila mimi na kumbukumbu. Mimi nadhani mzee Malinyi atakuwa nakumbuka na mzee Mwaipaya. Mkutano uliofanyika pale Mwalimu Nyerere ndio ulizuia utoaji wa kadi za klabu ya Simba.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Au uongozi wangu
Sawa sawa.
Kweli kabisa, kweli kweli.
sio Mohamed.
Mkutano.
Mkutano wa klabu ya Simba ambao unaongozwa na mwenyekiti kama alivyokuwa Murtaza kwa sasa, na nadhani mwenyekiti si kama kuwa yeye Murtaza. Ule mkutano ulisema hivi, kadi za Simba tumeshatolewa wanachama, sasa hivi kadi zizuiliwe. Mfumo utakapokamilika tuhakiki wanachama tuliokuwepo. Haiwezekani mwanachama mpya na mwanachama wa zamani hawe na thamani moja. Mwanachama wa zamani lazima kuwe na mapunguzo, lazima awe na faida, kwa sababu yeye anatoka ilinda hii logo na klabu yake akiwa mwanachama. Kwa hiyo wanachama wapya tutajadiliana waingie katika mfumo. Tulikuwa tunalipa 32,000, tutawajadili walipe 200,000, walipe 300,000, walipe 500,000. Ila kwa sasa tunasimamisha zoezi mpaka mfumo wa mabadiliko utakapokamilika. Mkutano mkuu wa wanachama ndio umesimamisha mfumo wa utoaji wa kadi za wanachama, tukasimamisha. Leo mfumo ule, kila kiongozi anayekuja anatengeneza kipengele chake kwamba yeye ndo awe bora kuliko mwekezaji. Tunagombana hapo, wanachama na mwenyekiti wetu, awe Mangungu awe mwingine, tumegombana sana kwenye kipengele hiko. Mwisho mkutano wa juzi walitaka mwenyekiti wa klabu ndo awe mwenyekiti wa bodi, likawa zengwe hapa. Nadhani leo hoja haikuja ikakatwa juu kwa juu, wakaona izengwe italeta madhara. Kwa hiyo mkutano wa wanachama ndio ulizuia kadi za wanachama klabu ya Simba kutoka mpaka mfumo wa mabadiliko ukamilike. Mohamed Dewji, leo watu wanasema Mohamed hatupendi sisi mashabiki na wanachama klabu ya Simba. Simba tuna dhiki, Simba tuna njaa, Simba tunachangishana mazoezi Kinesi au Tanganyika Packers. Wachezaji hawaji na gari ya wachezaji, wachezaji wanakuja na daladala. Hela tunachanga kwenye kikofia.
Mpaka bandari.
Mechi ikiisha Simba tunafanya mazoezi uwanja wa Bandari. Mechi ikimalizika wachezaji wanapoa nauli wanarudi nyumbani kuja kwenye mazoezi. Simba ya dhiki. Mohamed kaona kwa sababu timu yangu naipenda kwa mahaba na mapenzi yake, akasema nawekeza, na kabla ya kuwekeza akaanza kutoa pesa. Huyu mtu wa aina gani ambaye anatoa hela bila hata kuwekeza? Kwa hiyo mimi niwaambie wanachama na mashabiki, shida iko kwetu, na hasa wale tunawachagua kutuongoza jahazi letu.
Wanachama.
Leo tuliambiwa mwenyekiti Murtaza Ndio mwenyekiti, ndio mtu ambaye katumwa na system ya serikali atakuja kuendesha mfumo wa mabadiliko. Kuna watu wanaweka vikwazo, tusonge mbele. Leo Murtaza na miaka 4 isipokuwa 5 na ile ya Mkwabi alomalizia.
Mitano.
Aliingia ya Mkwabi akamalizia, baadaye tukachagua miaka yake. Leo ana 3. Kabakiza miezi 12 isipokuwa miezi 10 kumaliza muda wake wa madaraka. Mabadiliko yamekamilika.
Haya.
Kinachogombewa sio watu watoke wabadilishe nafasi ili wao wawe juu zaidi ya mwekezaji. Kwa nini mwekezaji awe mbaya? Lakini ukiachia hilo hilo upande wetu huu ndio unaotoka watu wanasema Mohamed hatoi. Kwenye mikutano mikuu ambayo ya mwaka ya mapato na matumizi, hakuna mwaka hata mmoja waliosema Mohamed hajatoa hela, hela nimetoa Shabani Mpira Pesa. Kwenye bajeti Selemani mweka hazina klabu ya Simba kasoma bajeti yetu, ambayo bajeti ile haiwezi kuja kwenye mkutano, lazima ipitie kwenye bodi ambayo ina pande hizo ya mwekezaji na sisi wanachama. Muktasari unapitiwa ndo tunatoa wanachama. Uongo wametuletea, inaonekana Mohamed mwaka wa 2025-26 ameingiza bilioni 6 na pointi. Wakati anazungumzwa yale, kabineti ya klabu ya Simba ipo ikiongozwa na mwenyekiti wetu, wanachama klabu ya Simba tupo, na tuliinuka na kupiga mayowe mo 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 mo. Kuna mtu alipinga? Kwa nini leo mtu aje pembeni aseme Mohamed hatoi? Leo Mohamed hawezi kuja kushika tunguli ili Simba ishinde. Leo Mohamed hawezi kuja kumwambia mchezaji Simba ishinde. Anachotakiwa kuwajibika anakifanya. Ndio maana leo tumesemaje? Mohamed ni Simba na Simba ni Mo.
Sawa, Shabani, una swali?
No, Shabani, mimi swali moja yeye. Shabani, kwa mujibu wa kule wa upande wa pili ambao wapo upande wa Murtaza Mangungu wanazungumza kwamba Mo anawekeza hela lakini anawadai, ipo siku atakuja kusema kwamba ni ya kwake, na nyinyi mpo upande wake mnasema kwamba ni mwekezaji sahihi. Ipo hiyo siku ikifika na akasema Simba ni ya kwake na atakuwa mumpe,
Kwanza dada, wale hawako upande wa Murtaza Mangungu, wale ni wahuni. Simba ni taasisi inaongozwa kiutaratibu. Labda Watanzania hawajui. Simba ni taasisi inaongozwa kiutaratibu. Simba sio taasisi ya kiuni. Ndio maana unakuta taasisi ya klabu ya Simba kila wanachokifanya kinaenda kwenye utaratibu sahihi. Hata mwekezaji wetu ilitoka rekodi katika kampuni ambayo imeajiri Watanzania wengi Tanzania ni Mentel ya Mohamed Dewji Mo, kwa sababu anathamini Simba Sports Club. Chochote wanachokifanya kiko katika utaratibu. Ukimwona mtu katoka nje ya utaratibu, ndio kama hawa wahuni sasa. Wanachukua bani ya klabu yenye matangazo ya wadhamini, wanaenda kumkataa mdhamini ambaye yeye ndio mdhamini mkubwa kuliko hao walioweka nyuma. Kwa hiyo huo ni uhuni. Mimi dada nikuhakikishie na Watanzania wengine wote, Simba ina utaratibu na inaendeshwa kiutaratibu wake. Leo kuna watu wametumwa kazi maalum Simba kusonga mbele kutoka nafasi ya 87 mpaka nafasi ya 5. Kuna watu wanaumia, wanataka nafasi yetu kwa nguvu yoyote. Ndio maana unakuta Simba tujai kupola mchezaji, si tukamrubuni mchezaji wa nyuma mwiko aje kwetu, ila wao wanafanya hili mradi kutuathiri, na Mungu anavyowalani wote wanaoenda wanafeli.
kwa hiyo wanahujumu.
Kwa hiyo hao wote wanaofanya hivyo ndo wamechukua wale ambao wanaona hawa wana shida, sasa wamewavuta, wanawatumia ili mradi ionekane Simba ndani yetu ina shida, Mohamed aondoke. Leo tuambizane ukweli, toka Mohamed kawa madarakani, hao matajiri wanaosema wanao, ushasikia kuna tajiri mmoja kashakuja siku moja akasema anasajili huyu mchezaji? Si bora Jairuti juzi kasema na yeye katia hela katika wachezaji, lakini na yeye katia hela wakati na yeye vile vile katia na sisi tumemtilia hela kwenye udhamini wake wa jezi. Leo jezi zake tumevaa kuliko mzabuni yoyote katika klabu yetu. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, kuna watu wanapotosha, kuna watu wanataka kuturudisha nyuma. Simba ina utaratibu. Kama kuna mwekezaji ambaye anataka kutoa pesa zaidi ya hiyo pesa aliyotoa Mohamed, mikutano mikuu na ndio inayoamua, sio Shabani, sio mzee Malinyi, sio Muhindi wala sio mzee Mwaipaya. Waje kwenye mikutano mikuu, walete ofa, waone Simba tutanyosha mikono mpaka ya miguu kwamba ndio tunakubaliana na wewe. Ndio maana leo ukimzungumzia Mohamed Dewji ambaye kaika bilioni 20 tulioisikia na viongozi wetu wamekiri, hata kama kuna wakati wanaingia na kutoka, ila kauli ya kwanza Na ndo kauli sahihi. Zingine hizo za uongo. Kauli tuliokuwa nayo Mohamed ametoa, na Mohamed ana akili. Unaposema umeweka bilioni 20 kwenye Simba, serikali inachukua kodi yake. Hawezi kusema uongo ng'o. Kwa hiyo kama hiyo hela anayetoa Mohamed imekuja kwenye Simba, si tunaungana mkono na Mohamed. Ndio maana kauli mbiu ya watu wanachama wa klabu, kauli mbiu ya watu wa Simba wanaitakia mema klabu yao ya Simba, kauli mbiu ya watu wa matawi na ndio mizizi ya klabu ya Simba, tunasema Mohamed ni Simba,
Simba ni Mo.
Mohamed ni Simba.
Simba ni Mo.
Bilioni 87 anazowadai
Hiyo iko kwenye makaratasi. Kama ipo tutasikia katika mikutano. Hiyo ndio kwanza nakusikia wewe na yeye, hata kama alisema. Tukija kwenye makaratasi tutajenga hoja kwenye makaratasi. Lakini leo siwezi kujibia hoja ambayo haiko kwenye makaratasi. Tukiletewa katika mkutano tunadaiwa bilioni 100, tutaijadili na tutataka mchanganuo wa bilioni 100. Kama wewe kiongozi ulipewa ukajenga gorofa, utaturudishia hilo gorofa Simba. Kama wewe kiongozi ulipewa hiyo hela ukaenda kuongeza mwanamke, utaturudishia hiyo hela Simba. Kama utatuambia hiyo hela ulipeleka wapi? Ila katika mkutano mkuu, sio katika maneno kama haya. Ndio maana tunasema Simba tuna utaratibu. Dada yangu wewe uliuliza swali. Leo si tunazungumza kwenye nini hapa?
kwenye media.
Ile tawi.
Sisi kwenye tawi.
Yeah.
Tawi kikatiba alipo.
Lipo.
Lipo.
Tumemtukana mtu yoyote?
Hapana.
Mwekezaji wetu tumemtukana? Anachofanya mwekezaji wetu hatujakisema. Hivi leo sajili hizi za Simba, nimemsikia yule ndo mchungaji anaitwa. Anasema timu imeenda Tunisia, hela akatoa sijui nani, sijui katoa nani.
Mmekopa, Mangungu ameenda kukopa.
Basi yeye alomwambia huyo, alomwambia atamponza. Na nimwambie mchungaji atauponza. Si kuna nyimbo imeimbwa atauponza. Kwa vitu vyake anavyovifanya atauponza.
Sawa. Shabani, mimi natamani kuuliza swali la mwisho ili tusiwachoshe ndugu zangu hapa.
Ndio. Ndio.
Swali langu Shabani ni hiki ambacho kinaendelea ndani ya Simba. Huyu akifanya vile unasikia polisi kamkamata, sikafanya hivi na vile. Hata hichi amekizungumza pia ndugu yetu Muhindi hapo. Pengine labda nini mnahisi kifanyike ili kukwepa haya yote, ili Simba yenu irudi pale ilipo? Kwa maana jamii na watizama, na uzuri ni kwamba dunia ya leo risiti zipo kwenye mitandao. Shabani, leo umezungumza na ulishazungumza nyuma, kila mtu anatafsiri kwa lugha yake. Kipi mnatamani kifanyike sasa ili haya yote yasiendelee kwenye klabu yenu ya Simba?
Swali lako limekaa vizuri kweli kweli ile swali. Yaani jibu lake ni kwamba vipi viongozi wa klabu ya Simba wasipende kuwaogopa watu ambao wanatoa maoni, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule ambaye anapokea maoni, wanayemkosoa anafikiria nimepotea sehemu gani, ndio arudi katika reli watu waondoke, kwa sababu wanayekosoa hapa wanakosa kupata matokeo ya uwanjani, na matokeo ya uwanjani yanapatikana kwa matawi kama anavyosema nani Shabani Mpira Pesa, umeelewa? Kuna watu wanalala, yani wanalala sehemu kwa sababu ya kutafuta matokeo uwanjani, sio mainfluencer kama kina mchungaji wanatumia nani mikorogo yao tu pale. Anaweza akalala sehemu akatafuta nani akapigana kumi nani uwanjani kule.
Wiki mzima mtu analala uwanjani.
Kuna watu wanalinda uwanja pale, umeelewa? Kuna watu yani kila kitu kinachofanyika kwenye kupambania klabu ya Simba. Kwa hiyo kiongozi bora ni yule ambaye anapokosolewa anakubali amekosolewa, kwamba nimekosea sehemu gani katika kupata matokeo. Tengeneza timu ya uwanjani uone kama utabebwa wewe. Kwani Malemba Mchawi alikuwa abebwe hapa? Malemba Mchawi.
Alikuwa anabebwa tena hana kitu.
Malemba Mchawi alikuwa anabebwa, watu wako hapa walikuwa hawajui watu nani. Tunaingia fainali ya nani hiyo 93 hiyo Mesia. Kombe la kafu lile Mesia, shirikisho lile pale.
Shirikisho hela kafu
Kila mechi anapokuja Bamchawi watu wanashangilia uwanja mzima. Ukitaka uimbwe na mashabiki, tengeneza ushindi, watakupigia nani, watakupigia saluti gwaride pale.
Sawa sawa.
Tulimwambia hata nyuma mwiko huyu rais wa nyuma mwiko ambaye unaambia ni kama ni kijana wa 2000 ambaye hata soka la Kiafrika lijui, isipokuwa sababu uongozi umelegelega klabu ya Simba, ndio maana anaonekana kiongozi bora huyu nani Engineers. Tulimwambia kwenye fainali ya RS Berkane Zanzibar, ukiingia katika uwanja ule pale tutakuzomea mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu sisi hatukutambui kama rais wa nani, rais wa nani, wa nani, sio rais wa vilabu vya wapi, vilabu vya pombe.
wa vilabu.
Kwa sababu sisi Simba hatuko huko, sisi level nyingine. Unavyoizungumzia Simba leo labda niwaambieni waandishi wa habari, unapozungumzia klabu ya Simba unauzungumzia muhimili namba 4 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala ya michezo.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Haitambuliki Tanzania duniani kwenye michezo isipokuwa Simba.
Kweli.
El Flantino kaitaja Simba, ana jezi ya Simba.
Kweli.
Rais wa FC Porto ana jezi ya Simba. Huyu nani Gerard Pique huyu? Jezi yake ya Simba ipo ndani. Sadio Mane, tuwatajia vitu ambavyo mwenyewe hamvijui.
Kweli.
Sadio Mane katika uwanja wa nani umesema Bayern Munich, ndani ya vyumba vya kubadilisha mavazi kuna jezi ya Simba na bendera ya Simba iliingia vipi bwana? Hao ndio watu weledi ambao wanajua kuitangaza klabu ya Simba, sio wahuni wachache ambaye wanaidhoofisha klabu ya Simba. Wapande pandeni kwa mgongo wenu, msako watumia nani hao viongozi feki feki hapa nani mkatupandishia nani watu ambaye, tengenezeni timu yenu. Brand ya Simba iko juu, huwezi kuishusha. Ukitaka kuiangamiza brand ya Simba utashuka wewe. Kama leo kina brand kina Mohamed Dewji nani hao Dr.
Nani?
Moa akitupa kitu chake pale atakuta nini kaangalia yeye na yeye na babake tu, sio watu wengine nani.
Na cha kujazia, pengine tuwaambie tu waandishi wa habari, tuwaambie umma. Sawa, na wale wanaowatuma hawa kupotosha. Mohamed Dewji hajawahi hata siku moja kukaa mezani kusema mimi naidai Simba bilioni 87. Yeye anasema ametumia. Hiyo kauli ya kusema anadai ameitoa wapi? Wanaitoa wapi wa kama Mo anadai bilioni 87?
Anasema ametumia.
Yeye anasema ametumia. Hakusema anaidai Simba. Sasa hili swala kusema anaidai Simba linatoka wapi? Kama sio ni watu kupotosha tu habari. Shona, watu wanapotosha habari. Lakini kwenye hili sisi tunasema kwamba waseme wameumia. Hatutakubali na siku moja kumgusa Mo na kaka yake. Nguvu tunazo, nia tunazo za kumpambania Mo. Hatutashindwa kwa jambo lolote lile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuko tayari kufa sisi kwa ajili ya Mo, kumpambania Mo.
Sawa sawa.
Umemaliza jamaa.
Bwana, mmelizika?